Mimi hati nilisimama katika bunge la mwananchi Jacaranda hapa na nikaambia Eugene Wamalwa, wewe umenyamaza ndiposa kina Natembeya wanakuovertake. Saa hii sasa ndo Eugene Wamalwa amefuata ile ushauri wangu, ndo sasa ameanza kuona Natembeya na PK wanamuovertake. Wacha nikuambie Eugene Wamalwa, hii siasa haitaki mtu kunyamaza vile unanyamaza. Siasa inataka kutoa makucha. Lakini kama wewe Eugene Wamalwa umeenda unanyamaza, unanyamaza, ndio hao wenzako wanakunyang'anya chama. Na hii chama ukiangalia mtu kama Natembeya, Natembeya amekuja amekuovertake Eugene Wamalwa kwa sababu ya kunyamaza. Saa hii hata wewe Eugene Wamalwa, wewe ndo Waluya wangekuwa wanakuimba ati wewe ndo unaenda kuwa msemaji wa Waluya. Ebu angalia mdogo mwenye ako kwa chama yako, saa hii yeye ndo anasikika. Wewe mwenye chama umekuwa ni kama uko, ni kama uko. Mimi nasema hii ndo big mistake yenye Eugene Wamalwa ulifanya. Ulifanya big mistake kuachia kina Natembeya, kuachia mtu kama PK. PK amezunguka karibu Kenya mzima. Wewe uko tu pale na mtu mwingine anaitwa Gachagua. Gachagua anakudanganya. Gachagua hakuna mali anaweza kukusaidia Eugene. Hakuna. Gachagua huyu ni mtu wa kujipendekeza, ni mtu wa kujipenda, ni mtu wa kujitakia, ni mtu ambaye hana maono, ni mtu ambaye hata yeye mwenyewe anataka kupoteza watu wake. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi ambao wanafuatana na Gachagua, hao ndo wale maluza, maluza wakubwa zaidi. Ukiangalia mtu kama Gachagua, Gachagua yeye ndo alikuwa anadanganya majenzi hapa hivi waende kwa street. Yeye ndio huyu kwa Amerika anakula raha zake huko. Ninafurahia sana huyu msichana pale Amerika, alimwambia kwa macho, na kiongozi anatekana hivyo. Huyo dada mimi nampongeza 100 kwa 100 kuambia Gachagua kwa macho kuwa wewe ni kiongozi ambaye unataka kugawanya watu kwa ukabila. Hauna uongozi na huwezi ongoza taifa la Kenya hivyo. Na mimi nasema hivi, lazima mtu kuwe na courage, ukuwe na ile courageous face, mtu mwambie. Hakuna haja tunakuja anza kupaka mtu mafuta na mtu ukimwangalia ni mchafu, mtu ukimwangalia maovu yenye ametenda, ati unakuja kusema Gachagua ni mweupe kama pamba. Unasema Gachagua ni mweupe kama pamba. Ukiangalia Gachagua mtoto wa ndugu yake miaka 30 ndani. Ukiangalia Gachagua yeye ndo alihusika na shamba ya Uhuru Kenyatta. Ukiangalia Gachagua, huyu Gachagua mmoja, ukiangalia Molo, yeye ndo alihusika na mauaji pale watu akiwa DO. Huyu Gachagua akiwa MP ameibia watu wangapi? Anasema Ruto one term, na yeye ndo alikuwa one term MP. Hauna aibu bwana. Hakuna kitu unaweza kuja kutudanganya Gachagua kama wa Kenya. Hakuna chenye tujui kwako. Wewe ulikuja ukanyang'anya mpaka watu leseni. Leseni ya kahawa pale Mathira. Ukanyang'anya watu hapo hivyo. Umekuja umekula pesa ya kaunti pale Nyeri. Tunasema hivi, Gachagua, hautawahi kuwa rais ama kitu chochote katika taifa la Kenya. Na mimi nasema hivi, ule kiongozi mwenye anaweza kuja kutuongoza kama Wakenya, mwenye anaweza kututoa katika ukoloni, mwenye anaweza kutuinua kiwango kingine, si mwingine ni msomi ambaye anajiita Wajackoyah. Wajackoyah ndo kiongozi shupavu, kiongozi ambaye amesoma, kiongozi ambaye anatumia akili si makamasi, kiongozi ambaye anaona mbele, kiongozi ambaye anainua kutoka chini hadi juu. Huyo ndo kiongozi ambaye anaitwa Wajackoyah, kiongozi ambaye anataka kupigania Wakenya. Yeye alisimama hata kama alikuwa namba 3, lakini alimaliza. So mimi nasema big up Wajackoyah, tuko na wewe. Mimi kama kijana wako kwa ground sitachoka kuimba jina lako. Thank you.
Ruto ameenda wapi?
Wachala.
Kwani sio Ruto tena? Umeshaongea huko.
Wewe masaa imeenda. Wacha tu niongee alafu Tulia, wewe ulikuwa unaongea wapi?
Unaongea wapi? Kwa bunge ama
Sio ulikuja mapema. Haya, tulia. Wacha niongee.
Opposition itakupanga huko. Tutaongea kwa lami huko.
Haya, asante.
Atatolea kitu.
Mimi naitwa Engineer Kevin na leo sitaki niongee sana, nataka niongee kifupi. Na mambo niko nayo ndio hii. Umejua mimi nikianza nasemanga mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Na hiyo ndio slogan mpaka mwisho. Na sirudi nyuma. Ruto ndio president mpaka 2032. Hapo tumemalizana nayo. Hakuna competitor ambaye atakuja.
Tangu waondoke nchini Kenya kwenda kule ng'ambo, tumeona utulivu nchini Kenya. Mimi nataka niseme hivi.
Tumekuwa na viongozi wale wa kuchochea na tumeona ubaya wa uchochezi, kwa sababu Bwana Rigathi Gachagua yeye tumeona kwamba lengo lake sio uongozi, lengo lake ni vita na kupigana na William Samoei Ruto. Sasa basi tunamwambia hivi kwamba kama lengo lake ni vita na Mheshimiwa William Samoei Ruto, angojee Mheshimiwa William Samoei Ruto akamilishe mula wake, haondoke uongozini, wamenyane wao, wapatane vile watapatana, kwa sababu hii mambo ya kuchochea Wakenya sasa hivi ninavyozungumza, ukiangalia nchini Kenya kuna utulivu hali ya juu, wananchi wanajivunia nini? Wanajivunia peace, wanatembea hapa na pale, hakuna vita ambazo tunazo sasa hivi. Tunafurahia tena sana, lakini sasa tumesikia kwamba ameenda kule ng'ambo kwa miezi miwili. Haya, tuangojea mwezi wa 9, utaona kwamba uchochezi itazidi kuendelea nchini Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sisi hatutaendelea na viongozi kama hao, viongozi ambao lengo lao ni kupiganisha wananchi, inhali wale watoto wao wamelindwa na wana ulinzi mkali tena sana. Kwa hivyo Bwana Rigathi Gachagua lazima uheshimu wa Kenya. Na wewe kuna swali ambao unaweza kuulizwa na kijana msichana mdogo tena sana kule ng'ambo. Wewe umeondoka nchini Kenya ukaenda kule ng'ambo, bado kule ng'ambo unazidi kuzungumza lugha ya kinyumbani, unazungumza lugha ya kimama, mpaka hata yule mwanadada wa kutoka Nyeri alistuka tena sana, akakuuliza, jamani, imekuwa vipi kiongozi ambaye anawania kiti cha urais anazungumza lugha ya kimama? Kwa hivyo sio vyema. Ya pili, nataka nishauri viongozi wa magharibi Kenya. Viongozi ambao tunao katika magharibi, tumegundua kwamba nyinyi hii vita ni yenu. Nyinyi mnaungana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnaanza vita ambayo haieleweki ni vipi. Sasa hivi mumeanza vita ya vyama kwamba ni nani kiongozi wa DAP. Sasa hivi sasa kuna Natembeya, kuna Eugene Wamalwa. Mwanzo wewe Eugene Wamalwa, mwanzo wanishangaza tena sana. Unapojiita kinara wa DAP, yani wanishangaza tena sana. Wewe hauna lolote. Wewe haijulikani, sijui babako ni kijana, sijui ni ndugu yake kijana Wamalwa. Mambo yako haieleweki. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hivi. Nyinyi hatutawafuata na hatutawaingilia sana, ila yale ambayo ningependa nizungumze ni kwamba wale viongozi ambao tunao lazima mjifunze na mjipange, mjue kwamba nchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Wale viongozi ambao wanatuletea vita nchini Kenya hatutawafuata. Sisi tutaendelea na viongozi ambao wanatutakia mazuri, ambao wanatutangazia amani katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tutaendelea hivyo hivyo na sina mengi la kuongeza zaidi hapo. Asante sana.
Yes, asante sana. Mimi naitwa Joseph Asamba. Yangu ni machache. Kwanza kabisa nataka nishukuru serikali yetu ya Kenya kwa wakati huu, kwa sababu nikiangalia nchini Kenya saa hii kuna utulivu wa hali ya juu. Serikali imeweza kuimarisha usalama katika taifa letu, na serikali saa hii ukiangalia kazi inafanyika bila wasiwasi wowote. Unajua kuna watu ambao kumbe walikuwa wanapiganisha Wakenya wakidanganya kwamba serikali inapigana watu wake hiyo yenyewe. Lakini kwa saa hii nashukuru kwa sababu ukiangalia Rigathi Gachagua ako USA. Kenya imebaki na unajua Rigathi Gachagua sio Mkenya. Rigathi Gachagua ni wale watu ambao walihamia Kenya. Lakini kwa saa hii Wakenya wamebaki peke yao sasa. Angalieni venye nchi imetulia. Hadi jua inawaka, inawaka. Hadi mvua inanyesha mahali inatakana inyeshe. Chakula iko Kenya. Security iko tight. So the problem with this country is not the government, but it is Rigathi Gachagua. Mimi naomba Rigathi Gachagua akitoka US miezi 3 au miezi 2 tena wampeleke mahali ingine, aende kama mahali kama Pakistan, akae kwa kidogo, akimaliza kwa muda kidogo wapeleke yeye Haiti.
Huyo mtu ni mtu kuja hapa nchini Kenya kupiganisha Wakenya. Angalieni hata Central Kenya venye imetulia. Rigathi Gachagua ako na njama ya kuharibu mali ya watu wake wa Central, adanganye ya kwamba serikali inapigana watu wa Central. Wakikuyu mkuwe macho kabisa. Huyu mtu Rigathi Gachagua ni adui yenu chini ya maji na nyinyi hamjui. Rigathi Gachagua wants to ride on your shoulders, telling you how the government is against you, but in the real sense yeye ndio ako against maendeleo yenu. Sasa angalieni venye taifa imetulia. Hakuna mtu ameshikwa Central. Hakuna vita inaendelea Central. Central sasa mnafanya biashara yenu vizuri na kila mtu anajivunia kwa sababu serikali iko na jukumu la kulinda kila Mkenya. Nikienda pande ya magharibi, nataka niambie Waluhya, unajua kila wakati siasa ikikaribia, kuna viongozi ambao sio Waluhya wanaingianga Western Kenya kugawanyisha jamii ya Mulembe. Mimi nataka niambie Waluhya ya kwamba kwa saa hii mtu asiwadanganye. Wacheni tuunge William Samoei Ruto mkono kupitia kwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Sikizeni Francis Atwoli venye anawaongelesha. Francis Atwoli ni mzee mwenye ako na hekima. Francis Atwoli akikwambia kwamba tuende pande hii, tafadhali fuateni hiyo njia. Hii mambo ya vita ya wao wanasiasa wa jana, wanasiasa wakina Natembeya, wanasiasa wakina Eugene Wamalwa, they are leading us to nowhere. They cannot even go on the table to bargain on behalf of Mulembe people. Mimi naomba watu wa Mulembe tusikize Musalia Mudavadi anasema tuelekee wapi, na ni heri tukae ndani ya serikali kwa sababu William Ruto anaongoza mpaka 2032. Tusijilazimishie upinzani alafu baadaye tutaanza kulia ya kwamba mtu fulani ametuacha, oh Raila ametuacha. Tafadhalini watu wa Western tusimame nyuma ya Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Francis Atwoli, Wycliffe Oparanya. Hiyo barabara tukiifuata vizuri, 2032 sisi ndio tutapata nafasi ya kuwa president katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana.
Tunafunge sana nusu kamili.